Ndio utakuta waongofu wengi wamekata tamaa, maana wamekuwa na imani kwa Mungu tena iliyo thabiti kabisa,
That's why you'll find many, many have fainted because they believe in God. And again, very firm in faith.
lakini kufikia kufanikiwa haja zao, maana hapokei mwingine, vile awazavyo ni hivyo hivyo, amewaza kwenda huku ni hivyo hivyo.
But prospering in their desires because he doesn't receive anybody. What he thinks, that is it. He thinks of going this side, that is it.
Hata akaambiwa huko njia imezibwa, anasema msinifanye mjinga bwana, mimi najua nifanyalo.
However is told this way is blocked, he says, don't fool me, I know what I'm doing.
Haya, anafika huko anakuta kweli njia imefungwa, bado arudi tena sasa.
He'll get there, he'll truly find the way blocked. Then he'll come back again.
Hata akifaulu hiyo njia ya kwenda huko, watu wamemaliza shughuli ambayo alikuwa anaiendea.
However, he succeeds to go there, people are done with the business he was going for.
Lakini angesikiza jirani yule,
But would he have listened to the neighbor there, he would have been saved.
angeokoka. Ndio utakuta wengi wako
That's why you'll find many are there.
wamekuwa na imani kwa Mungu, lakini asikizi mwingine.
They truly believe in God, but he can't listen to someone else.
Tusomee Mathayo, Yohana hiyo 14 mstari wa kwanza mpaka
Read for us John 14, verse 1.
Msifadhaike mioyoni mwenu, aminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikaenda na kuandalia mahali, nitakuja tena, nitawakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Don't be troubled in your heart. Believe in God. Believe in me too.
Yesu anasema na anawaambia watu waliothabiti katika Mungu imani,
That is Jesus speaking. And he tells people who are very firm in God,
ambao wana hakika wanajua Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo.
who are certain they know God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hata wanamshangaa na huyu naye aliyezaliwa jana anatoka wapi huyu?
In fact, they are surprised. One was born yesterday.
Mwana wa mchonga mbao huyu anatoka wapi?
Where does he come from? The son of the carpenter here, where from? Really?
Anatuambia nini huyu?
What is he telling us here?
Yesu akawaambia mna imani kweli kwa Mungu,
Jesus told them, you believe in God truly.
hata mwautarajia wokovu wake mkuu ufanyike maishani mwenu, lakini vile mnavyoamini Mungu, niaminini na mimi kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba ninenayo si yangu, yatoka kwa Mungu.
In fact, you expect his great salvation to happen in life. And again, the same you believe in God, believe in me too. That I'm the Son of God. That what I'm speaking is not mine, but God himself.
Kwa Baba kuna makao mengi,
In my Father's place, there are so many mansions.
makao ya kufanikiwa, makao ya kupona, makao ya amani, yako makao mengi.
Mansions for prosperity, mansions for peace, mansions for...
Lakini ili muyafikie hayo makao hayo
But for you to attain those mansions
ya Mungu, yote ni makao ya Mungu.
of God, all of them belong to them.
Niamini na mimi pia, ndio makao hayo mtayafikia, ya amani manyumbani mwenu, makao ya kufanikiwa mnakotaka, makao ya kuona kufanikiwa kwa kazi zenu.
Believe in me too. That's when you'll attain all those mansions of peace in your homes, the mansions of prosperity you're seeking, and seeing success in your works.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alikuwa binadamu kama wao,
Because he was human like them.
lakini waliomtambua kwamba
But those who recognized that
kweli ana mwili wa kibinadamu, lakini anenayo si yake, ni ya Mungu.
truly he was human in form, but he was speaking of God, not his.
Waliomwamini ni mwana wa Mungu,
Those who believed in the Son of God,
ajapoonya wanajua ni ya Mungu,
when he warned, they knew it came from God.
kama Petro alivyomwamini Bwana Yesu kwamba ni mwana wa Mungu.
Like Peter, how he believed in the Son of God.
Hata alipoonywa, rudi nyuma, wewe ni shetani,
When he was warned, go back to the devil, he never got angry.
tena hakukasirika, akajua onyo lake huyu ni la kuokoa, maana si yeye, ni Mungu ndani yake.
He knew his warning is meant to save him. Because it's no longer him, but God in him.
Akapewa funguo.
He was given the keys.
Haleluya!
Hallelujah.